Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Ningekusii mama yangu, baba yangu, sote ambao tumeshakuwa hapa tayari
Ndakwinginga papa wanje, mama wanje, twebwe twamaze gushika ngaha, dushire ivyiyumviro vyacu ngaha
tutie mafikara yetu hapa ili kwamba tuone kile ambacho Mungu atatutendea asubuhi ya leo.
kugira ngo turabe ko Imana iza kudukorera kuri uyu munsi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihezagirwe.
Tunaanza ibada yetu ya leo.
Turatangura ikoraniro ryacu ry'uyu munsi, tugende kwinginga umwungere
Tutamsihi mchungaji ataweka ibada ya leo katika vitanga ya mikono ya Mungu.
agende gushira ikoraniro ry'uyu munsi mu biganza vy'Imana.
Karibu.
Kaze.
Bwana Yesu, tumeinua kusanyiko hili mbele ya macho yako, kwa sababu wewe ndiye Bwana wa kusanyiko. Ndio maana tuko hapa Baba. Ulikuwa na haja Israeli wakusanyike kwa ajili yako, ndio maana ukamwambia Musa, mwambie Farao ya kwamba hawache Israeli waende kukuabudu jangwani. Ndio maana tunakuwa hapa, kwa sababu ni wewe umetuleta hapa. Katika jina la Yesu tunahitaji Bwana neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mamlaka yako iende kwa pamoja na sisi Bwana. Macho yako tuangalie, mbingu ziwe wazi kwa ajili yetu, ibada ya leo chini ya uongozi wako. Wale wangaliko njiani Bwana walinde, sisi ambao tumefika tubarikiwe na wewe katika jina la Yesu. Tawala anayeongoza ibada, tawala mnenaji wa neno, tawala vipindi vyote mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini uwepo wako uko hapa, tunakuchapia makofi makubwa kwa uwepo wako Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunaisi waimbaji wetu watatuimbia nyimbo ya wokovu
Turinginga abaririmbyi bacu baze kuturirimbira indirimbo y'agakiza twese hamwe.
tuimbe kwa pamoja, na hapo tutakuwa tuko tunasimama sote.
Ngaho tuzoba turiko tujaguruka twese. Kaze.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba nyimbo ya wokovu mu kitabu ya Kiswahili numero 181. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda, tutashinda tukiomba. Mungu atatusikia.
Tuchape tena makofi na vigelegele kwa ajili ya
Reka dusubire dukome amashyi kubw'ubwiza bw'Imana.
Mungu awabariki waimbaji wetu
Imana ihezagire abaririmbyi bacu kandi bongere n'inkomezi.
na watie tena nguvu. Tunaanza na nyimbo za waimbaji.
Turatangura n'indirimbo z'abaririmbyi,
Tutaanza na korale ya watoto,
turatangura n'umugwi w'abana bato, baraza kuduha indirimbo imwe.
watatupatia nyimbo moja. Watoto wakitoka,
Abana barangije,
grupe ya Jesoke nayo itafuata kwa nyimbo moja.
umugwi wa Jesoke uraza gukurikira ku ndirimbo imwe.
Jesoke ikimaliza, wamama nao watafuata kwa nyimbo mbili, ya kitabu na nyimbo ya kawaida.
Jesoke ihejeje, abakenyezi barakurikira ku ndirimbo zibiri, imwe y'igitabo n'iyindi y'umugwi.
Karibu tukishangilia kwa ajili ya nyimbo za
Kaze turiko dukoma amashyi kuri ubwiza bw'Imana.
Jambo lisilowezekana kwa Yesu yote yawezekana. Niliumwa, maadui wakafurahi, kwa shida na njaa wakatabiri kifo changu, lakini Yesu nampenda, amenilinda.
Unaweza Baba, unaweza kweli, unaweza Baba yo, unaweza, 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 unalea Yesu ye, unalea Bwana wangu ye, unalea Baba yo, unalea, unalea, unalea Yesu ye, unalea. Watupenda Baba, watupenda kweli Baba, watupenda, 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 haleluya, watupenda. Unalea Yesu, unalea Baba ye. Haleluya. Yesu analea. Hata upite katika hali ngumu, jua kwamba Yesu analea. Imba na mimi pamoja. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Tuimbe pamoja jamani, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Imba na mimi. Unalea Yesu ye, unalea Bwana wangu ye, unalea Baba yo, unalea, unalea. Imba na mimi. Yesu analea. Ah. Imba na mimi. Atupenda Yesu ye, atupenda Baba wangu, atupenda Baba ye,
Wo kwakira abashitsi bacu.
Karibu kwa yule ambaye ndio ya kwanza
Kaze kuri urya ari we rya mbere twifatikanye hamwe.
tunashiriki pamoja na kama kuko njo ya kwanza nashiriki pamoja nasi, atasimama ili kwamba tumkaribishe.
Nimba ari ryawe rya mbere kwifatikanya natwe, uraza kuvyaguruka kugira ngo tukwakire.
Amen, amen, amen.
Amen.
Tuchape makofi kwa ajili ya wageni wetu, makofi na vigelegele.
Dukoma amashi kubw'abashitsi bacu, amashi n'impundu.
Na mimi ambaye niko hapa
Jewe ndi ngaha
naitwa kwa jina la Mama Emerance, niko mama ya watoto wengi, na nyie mtajieleza
yitwa Mama Emerance, ni umuvyeyi afise abana benshi. Namwe muridondora amazina yanyu tubamenye,
jina zenu tuwafahamu na mahali mnapoabudia,
naho musanzwe musengera,
ikiwezekana na mwenye amewaelekeza.
bishobotse
Karibu.
kaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa kwa majina yafuatayo: Elisha Charles.
Yitwa Potayo Elisha Charles,
Ninashiriki katika kanisa la WTM CEPAC Uvira
asengera muri Huitième CEPAC Buvira Kasenga,
Kasenga, na mwenye tuelekeza kuja shiriki kwa siku ya leo
n'uwabarongoye ngaha kuza kwifatikanya hamwe natwe
baba yetu mdogo mwanashiriki hapa,
ni se wabo muto asanzwe asengera ngaha,
anaitwa kwa jina la Tuombe.
yitwa Tuombe.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sawa, mbele ya kujitambulisha, mimi ndamuomba vie mwenye alituagiza kukuya hapa shimame.
Imbere yo kwidondora ari ingingo shikana vyaguruke.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Ni Bya Mungu Jean Elisha.
Ku mazina ni Byamungu Jean Elisha,
Mimi ni Mkristo wa kanisa la Lemera
we n'umukristo w'ishengero rya Lemera Huitième CEPAC,
WTM CEPAC. Bo, naishi hapa Burundi
aba ngaha mu Burundi mu Cibitoki,
Cibitoki, na niko mwanafunzi étudiant.
kandi n'umunyeshuri muri kaminuza.
Asante.
Murakoze cyane.
Mwenyeko karibu ya wageni wetu atawakaribisha tu kuabudu mtakatifu, na sisi tutakuwa tuko tunachapa makofi kwa kushangilia wageni wetu, makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu.
Uri hamande y'abashitsi bacu arashobora kubagumbira, natwe turiko dukoma amashi, turiko tuhonyora amashi n'impundu kubw'abashitsi bacu, kubw'abashitsi bacu.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki pamoja nasi, mjisikie amani,
Imana ibahezagira hamwe natwe, mwumva amahoro, turi kumwe n'Imana iraza kuduhezagira twese kuri uno mutaga.
tuko pamoja na Mungu atatubariki sote mchana wa leo. Karibu sana.
Kaze cyane, turabandanya, tugeze mu mwanya mwiza kandi wo kumva ibirangwa.
Tunaendelea, tunafikia muda mzuri tena wa kusikia matangazo. Karibu na kuchapa makofi kwa kukaribisha ambaye anataka kutuongoza.
Kaze dukoma n'amashi guha kaze uriko iraduha ibirangwa.
Bwana wetu Yesu Kristo.
Turabaramutsa mu izina ry'Umwami Yesu.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Tunasi protokole kama fasi inaisha, watoto wadogo washimame, wapishe watu wakubwa.
Turasabye abahagarikiza namba ibibanza vyaheze, abana batoyi nibahaguruke babise abakuze.
Sunday school ngaliki huku mbele na huku pangaliki viti viwili kwa mbele.
Abana batoyi baracari ngaha imbere, hariho n'intebe zibiri ngaha imbere.
Na tunataka tukumbushie kanisa kuwa tumeshaanza kuwa tunasikia mahubiri katika kupitia YouTube, unaona mahubiri na Facebook.
Turashaka tumenyeshe ishengero ko twamaze kuza turakurikirana ivugabutumwa muri Facebook na muri YouTube.
Ukitafuta lede ya nani iko atakupatia ili unajiunga na sisi, wewe unapata mahubiri ya kila siku ya tano na siku ya Wainga.
Ushaka kwifatanya kugira ngo ukurikirane ubutumwa, urashobora kuza bakakwerekeza ingene ubikora kugira ukurikirane ubutumwa bwo kuwa gatanu no kuwa Mungu.
Na tunakumbushia kwa wale wote wanapenda kusinzia mkanisa,
Turibukanya kuri barya bose bakunda gusinzira mu ishengero, mumenye ko abantu bababona.
mjue kama watu wako wanawaona, wenye wako wanachate mkanisa,
Abariko baraja kuri telefone mu ishengero
wenye wako wanachate mkanisa na penye na wenye wako wanawaona.
n'abarya bose Imana irababona n'abantu barababona.
Tulitaka kuwapitisha itangazo juu muwe hange sawa kwa na kamere.
Dushaka tubabwire mwitegure ntimusubire kubera bariko barabakamera.
Na sio vizuri kulala mkanisa saa ya ibada.
Kandi si byiza Namba gusinzira mu ishengero ni bibi.
Sio vizuri sana. Kama uko na hiyo ni hewa, ujitahidi kuiombea ikutoke.
Nambu wama wasinziriye mu ishengero usenge cyane kugira iyo ni mwe mubi.
Hiyo usifanye mialiko wako wanafanya makosa kwa kukamera, watakamere junjo kazi yenye wako nayo.
Ntuvuge ngo bariko baragukamera n'akazi bari.
Ushauri kikubwa.
Turaguhanuye ureke gusinzira mu ishengero.
Na mardi tutakuwa na maombi ya wamama.
Kwa kabiri turafise amasengesho z'abakenyezi ngaha.
Ya hii inga itakuwa inga ya saa 1 na Mungu, tutaingia magharibi.
Iyi ndwi izoba ari isaha imwe n'Imana tuzokwinjira ku mugoroba.
Lundi mpaka vendredi tutaingia magharibi.
Kuwa mbere gushika kuwa gatanu tuzosenga ku mugoroba.
Tutaanza saa 10:30 mpaka saa 12 tutakuwa tuko hapo.
Tuzotangura isaha 10 n'igice kugeza isaha 12 tuzoba turi ngaha.
Tutaanza saa 10:30
Tuzotangura isaha 10 n'igice kugeza isaha 12 zuzuye tuzoba duhejeje.
mpaka saa 12 ndio tutakuwa tumemaliza. Wende walike wengine ili aje kuomba. Ni inga ya maombi.
Genda utumire uwundi aze gusenga, ni indwi y'amasengesho.
Hii ni inga ya maombi, tutahudhuria ni jioni.
Iyi ni indwi y'amasengesho, tuzoba turi ngaha ku mugoroba.
Tutaanza ni saa 10:30 mpaka saa 11:30.
Tuzotangura isaha 10 n'igice kugera isaha 11 n'igice.
Hapata kuwa mapambazuko.
Nta burakeye izohaba,
Hapata kuwa mapambazuko.
nta burakeye izahaba uvyumve.
Tutaingia ni jioni saa 10:30 mpaka saa 12.
Tuzokwinjira ku mugoroba isaha 10 n'igice gushika isaha 12.
Kwa wewe mwenye utajisikia kuwa kwenye kipindi cha maombi, unaweza kuwa hapa tokea asubuhi, karibu ushinde, lakini usiombi unatia fujo ili wasije kukukamata.
Wewe wiyumva yuko usenga kuva mu gatondo gushika ku mugoroba, turaguha ikaze, mugabo uze gusenga buke buke kugira ntibadufate.
Kanisa itakuwa wazi inga yote, na itakuwa ni inga ya meza ya Bwana.
Izoba ari indwi y'uruhimbi rw'umwami.
Na vendredi tutakuwa na louange na adoration.
Kuwa gatanu ntituzoba dufise gutazira no guhimbaza,
Tutakuwa hapa kwenye maombi ya jioni.
tuzoba turi ngaha ku masengesho y'umugoroba.
Na mardi tutakuwa hapa wa mama.
Kuwa kabiri tuzoba turi ngaha abakenyezi.
We mama uko unabakia nyumbani unaomba sana.
Wa mama uguma muhira urahomvye cyane.
Tutakuwa tena hapa mardi kwenye maombi wa mama.
Tuzoba turi ngaha mu masengesho abakenyezi.
Tunaanza maombi yetu ni saa 3 kamili.
Amasengesho yacu yatangura isaha 3 zikwiye.
Ikifika na dakika 5 unabakia nyumbani.
Igeze n'iminota 5 ukiri muhira cuguma muhira.
Tunaanza ni saa 3 kamili maombi yetu.
Dutangura amasengesho yacu isaha 3 zikwiye neza.
Na umo umo tuko panakuwa mhubiri wa kwanza na wa pili, tunapitishia hemo na mahubiri ya wamama ndani.
Aho nyene dufise umuvugabutumwa wa mbere n'uwa kabiri, tugacishamwo n'ubutumwa bw'abakenyezi ngaho.
Tunatoka ni saa 9 kamili.
Tugaheza isaha 9 zikwiye.
Tutakuwa hapa mardi.
Tuzoba turi ngaha kuwa kabiri.
Wamama wote karibu, na wewe mwenye haujakuwa pamoja na sisi karibu. Hii inakuwa ni inga ya ine yenye tunaenda hemo ndani, tuko hapa.
Turatumiye umukenyezi uwo ari we wese, iyi ni indwi igira kane, kaze gusenga.
Acha kubakia kunyumba, acha masifa, uko na matatizo mengi, njoo uombe.
Reka kuguma muhira n'ubwishime bwinshi, urafise ingorane, ngwino dusenge.
Njoo tuombe wa mama, njoo tuombe.
Ingo dusenge mukenyezi.
Na saa mbili tutakuwa na maombi saa 2 ya asubuhi
Kwa gatandatu turafise amasengesho isaha 2 ngaha
mpaka saa 4:30.
kugeza isaha 4 n'igice.
Saa 4:30 tunafika tunaingia kwenye masomo.
Isaha 4 n'igice tuca twinjira mu ishuri.
Madepartema yote na wazee wote, nikiwaza itangazo yenye tunajua.
Abatwara abandi bose n'abatama bose ndibaza yuko ari kirangwa muzi.
Tunakuwa hapa kuanzia hiyo saa 4:30 kwenye masomo. Maombi ni saa 2 mpaka saa 4:30.
Amasengesho ni isaha 2 gushika isaha 4 n'igice n'amashuri.
Na dimanche tunaanza na Sunday school
Kwa Mungu dutangura n'abana batoya isaha 12 n'igice gushika isaha 2.
saa 12:30 mpaka saa 2. Saa 2 na dakika 25 ni intercession ya watumishi wote,
Isaha 2 n'iminota 25 n'amasengesho yo kwibohoza ku bakozi bose,
protokole, waimbaji wote
abahagarikizi n'abaririmbyi bose n'abatama bose b'ishengero gushika isaha 3.
na wazee wote mpaka saa 3. Saa 3 na dakika 15 waluanjero wanakuwa washashimama, ibada yetu ya dimanche inakuwa imeshaanza.
Isaha 3 n'iminota 15 abatazira no guhimbaza baba bahagaze.
Na leo nyuma ya ibada wamama wote watabaki kuonana na wamama viongozi, wawaambie kisi mtatembea ledisi.
Uyu munsi nyuma y'ikoraniro abakenyezi bose baze gusigara kugira tubonane n'abakenyezi badutwara, tumenye ingene tuzogenda itariki 10.
Na leo nyuma ya ibada pako mafundisho ya ubatizo.
Uyu munsi nyuma y'ikoraniro hari inyigisho z'urubatizo.
Wale wa tarehe 19 na wa mpya wote.
Bajya bitariki 19 n'abashasha bose.
Na kwa ule mwenye anataka kubatizwa anaweza kubaki ili ajiandikishe kwa wahusika wa ubatizo.
N'urya akeneye kuzobatizwa nagume ngaho kugira yiyandikishe hamwe n'abazobatizwa.
Na nikiwa tarehe 5 tutakuwa na meza ya Bwana, ni dimanche inakuja.
Itariki 5 turafise uruhimbi rw'umwami, ni kuwa Munguza.
Tutakuwa na meza ya Bwana na itakuwa ni Pasaka.
Tuzoba dufise uruhimbi rw'umwami kandi azoba ari Pasika.
Itakuwa dimanche ya hii inakuja.
Izoba ari kwa Mungu uyu nyene tugiyemo.
Na hiyo hiyo tarehe 5 nyuma ya meza ya Bwana patakuwa visite kwa jene wote wa mkanisa.
Aho nyene itariki 5 z'uruhimbi rw'umwami imisoro izoba ifise kugendera.
Wataenda kwa Sele
Bazogenda kwa Sere
na kwa Debora Sopo.
na kwa Debora Sopo.
Ndio penye watafanya visite hiyo tarehe 5, itakuwa ni dimanche.
Aho niho bazogendera kuri izo tariki 5, hazoba ari kwa Mungu.
Na protokole yenye itatumika dimanche awabariki.
Abahagarikizi Imana ibahezagire.
Ndio matangazo tuko nayo, tutatembea kwa hii inga.
Nivyo birangwa dufise. Uko niko tuzogenda muri iyo ndwi.
Na usisahau kufika kumwona Mama Chantale angaliki nyumbani, ni mgonjwa.
Ntiwibagire kuja kuraba mama Chantal aracari muhira aragwaye.
Na mama kiongozi angaliki safari, ndio maana tuko pamoja naye.
N'umumama atwara abakenyezi aracari mu rugendo, nico gituma tutari kumwe nawe.
Na tunakumbushia tena kuwa hii inga sio ya mapambazuko, usiamki mapema, ni itakuta saa 10:30 mpaka saa 12.
Turibukanya yuko iyi ndwi ataburake ntuzohava utonda ngaha, ni ku mugoroba.
Mungu awabariki.
Imana ibaheza.
Yesu nashimwe.
Tunashukuru kwa matangazo.
Turashima ku birangwa.
Pakobe wanasemaka tutaanza 16h, lakini unakia jikuta asubuhi asubuhi wanakuya tena na basha kutangazia kama tutaanza 16h.
Hariyo abandi bavuga tuza gutangura isaha 10 zuzuye, hashize mu gatondo ukazobona bariko baraza bamaze kuvuga yuko tutaza kuza mu gatondo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Tunaendelea na ibada yetu.
Turabandanya n'ikoraniro ryacu.
Tunafika muda wa kusikia korale ya MGN.
Tugeze mu mwanya wo kumva umugwi wa MGN, baze kuduha indirimbo zibiri,
Watatupatia nao nyimbo mbili na tutakuwa tuko natia vitunga vya sadaka.
kandi turiko dushira ngaho ibiseke by'amashikanwa.
Karibu korale ya MGN.
Kaze umugwi wa MGN.
Ibihe bitarabaho, umucyo utararemwa, ijoro ritarabaho, Jambo wahozeho. Ibihe bitarabaho, umucyo utararemwa, ijoro ritarabaho, Jambo wahozeho. Ibihe bitarabaho, umucyo utararemwa, ijoro ritarabaho, Jambo wahozeho. Ibihe
Nyamaza kimya, mwacha Mungu akupiganie. Nyamaza kimya, mwacha Mungu akupiganie. Vita si yako, vita hiyo ni ya Mungu. Vita si yako, vita hiyo ni ya Mungu. Usipigane kwa akili zako mwenyewe, usipambane kwa nguvu zako mwenyewe. Muite Yesu, yeye akusaidie. Muite Yesu, yeye akusaidie. Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, bali msaada wa Mungu ni wa milele. Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, bali msaada wa Mungu ni wa milele. Muite.
Mwungere, turabandanya, tugeze mu mwanya mwiza wo guhimbaza no gutazira.
Tunaendelea, tunafikia muda mzuri wa kusifu na kuabudu. Tutamkaribisha mzee John ataombea hiki kipindi, na waimbaji watakuwa wako wanapanda,
Turaza kwakira Mutama John aze gusengera kino gihe, n'abaririmbyi bazoba bariko baraduga.
na akimaliza kuombea hichi kipindi cha kusifu na kuabudu, mchungaji naye atasimama,
Arangije gusengera umwanya wo guhimbaza no gutazira, hama turasaba Mutama Mirenga aze guhaguruka, umwungere araza guhaguruka
mchungaji naye atasimama afanye kazi ya kuombea maenvelope.
aze gukora igikorwa cyo gusengera amabahasha.
Karibu. Na waimbaji mko mnapanda.
Kaze n'abaririmbyi muriko muraduga.
Tunasema tena asante kwako mzee wa siku, kwa maana imekupendeza iwe hivi kwa siku ya leo na kutukusanya tena kama ipasavyo. Baba yangu, kipindi hiki cha sifa na maabudu acha tukiache katika vitanga vya mikono yako. Tunaamini ya kwamba tangu tumeanza uko pamoja nasi. Acha kwa kipindi hiki tena udhihirishe yaliyo matakwa yako Bwana. Uvuvie kundi lote ambalo linakusanyika kwa kipindi hiki. Acha tukurudishie sifa, shukurani na heshima kupitia kipindi hiki. Utupatie moyo wa kuabudu kwa kweli ipasavyo, ili utukufu ukurudilie. Tunasimama kinyume na mipango yote ya ufalme wa Apolioni mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Isingelipata nafasi kwa kipindi hiki. Acha tufanye sawasawa na yaliyo mapenzi yako. Ni kwa nguvu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nimba umaze kuronga envelope yawe,
Kama ushapata bahasha yako,
ashobora kugira gutya. Amen. Izi bahasha
hizi envelope
si bwenge bw'umuntu,
sio akili ya mtu.
ni Imana yadutegetse ngo dukore iki gikorwa.
Ni Mungu ametuongoza tufanye hili jambo.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo unapodharau hii kazi,
Kubw'ivyo usuzuguye uno murimo,
unakuwa unadharau sauti ya Mungu.
uba usuzuguye ijwi ry'Imana.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Na kama na tulisema kutoa sio vingi, hapana,
Twavuze gutanga si byinshi,
ni kidogo tu.
ni bike,
Tunaanza kwa 1000 na kupanda, na itamrudishia Mungu utukufu.
turahera ku gihumbi tukaduga, kandi bizosubiza Imana icubahiro.
Hii ni kwa sababu ya kumuuzia Mungu nafasi.
Ibi ni kubwo kugurira ikibanza Imana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusema Mungu akikubariki 1000 tia ndani.
Kuvuga ati Imana igwezagiye igihumbi ishiramwo,
Maana 1000 10 inakuwa 10,000.
sikora igihumbi inshuro 10 bibaye 10,000, bibaye inshuro 100 biba bibaye 100,000, kandi bikabandanya uko.
Zikikuwa 100 zinakuwa 100,000. Na vinaenda vile. Acha tuombe kwa utukufu wa Mungu.
Reka dusenge ku icubahiro c'Imana.
Tia envelope yako yule, tuiombe Mungu.
Shira ibahasha yawe hejuru tuyisengere.
Mungu aende kuibariki.
Imana ihezagire,
Abariki pia na kazi ambayo naifanya.
ihezagire n'umurimo ukora.
Mikono yako ibarikiwe.
Ibiganza byawe bihezagirwe, inzira z'ubuzima bwawe zihezagirwe.
Njia za maisha yako zibarikiwe. Mahali ambapo haukuona mwangaza, Bwana aangazie maisha yako.
Aho utabonye umuco, Imana imurikire ubuzima bwawe.
Mahali ambapo uliona giza, Yesu atokee kama nyota ya asubuhi ili akuangazie kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Aho wabonye umwijima, Yesu aseruke nk'inyenyeri y'agatondo kugira ngo akumurikire mu buzima bwawe. Mu izina rya Yesu.
Tunainua hizi bahasha Bwana, wewe mwenyewe unajua kilicho ndani.
Turazamuye ano mabahasha, wewe ni uzi ikirimo.
Bwana ukibariki na ukitendee mema, uende uzidishe.
Data ugihezagire kandi ugikorere ibyiza, ugende wongereze.
Yeyote ambaye ametoa, tunataka hii wiki aende kuishi muujiza.
Buri wese yatanze ugomba ino ndwi habe ibitangaza.
Inawezekana kile ambacho ametoa ndio kilikuwa chote kwake, alikuwa hana kingine, lakini ametoa kwa moyo.
Birashoboka ko igihe yatanze icyo cyari cyose kuri we, nta kindi yari afise, ariko yatanganye umutima.
Mungu angalia yake shifu yenye mtu anatoa, unaangaliaka moyo ambayo imetoa.
Imana ntiraba igiharuro umuntu yatanze, ariko iraba umutima watanze.
Ndio maana siku ile uliingia kwenye chombo la hazina,
Niyo mpamvu yagiye wagiye gutora igitoranyije cyo gutangira n'amashimwe, maze kugira ngo icyo gikoresho cyita amashimwe,
ulipofika kwenye chombo la hazina ukaona watu walivyokuwa wakitoa.
ubona uko abantu bako baratanga.
Ni pale Bwana ulisimama ukakamata senti ya mwanamke mmoja mjane, ukasema hii senti ni kubwa machoni pa Bwana.
Ni harya data wahagaze ufata igororo cy'umupfakazi, uravuga ati igorogoro ni kinini mu maso y'Imana.
Sasa ninasema Bwana uangalie kile ambacho kwenye bahasha zetu, ili kwamba ukubariki sawa sawa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Ati Mana we kiri ku buzima bwacu, kugira ngo ugezagire ibanye n'ubugombe bwawe mu izina rya Yesu Kristo.
Maana njia ambayo tumepata pesa mwenyewe unaijua, uende kubariki mikono uliyotoa katika jina la Yesu
Ubwo inzira twarongeyemo amafaranga urayizi, reka uhezagire ibiganza byatanze mu izina Rya Yesu Kristo.
Hata wale ambao wamepungukiwa, Bwana, fungua milango ya baraka kwa ajili yao, ili kwamba kutendee mema kwa jina la Yesu Kristo.
N'abarya bagabanukiwe mvyeyi, ugurura imiryango y'imigisha ku bwabo kugira ngo bakorere ivyiza mu izina rya Yesu Kristo.
Bariki kanisa hili, maono hii ipanue, maono hii iongeze.
Hezagira rino shengero, ino yereko yagure, ino yereko yongere.
Hata kama tunaweza kufa sisi, lakini maono isikufe.
Nubwo twe dushobora kwitaba Imana, ariko ino yereko ntiziripfe.
Hata kama tunaweza kusafiri sisi, lakini maono ibaki hapa.
Nubwo ushobora gufata ingendo twebwe, ariko ino yereko izosigare.
Tunataka vizazi na vizazi waje kuabudu hapa, kwa sababu kuna watu wamejitoa kama sadaka ili kwamba Bwana wawe limbuko, wawe limbuko ya huduma hii kwa jina la Yesu.
Tugomba ivyaro n'izindi baze guhimbaza hano, kubera ko hari abantu bitanze nk'ishikanwa kugira ngo Data babe ivyimbuko, babe ivyimbuko ya bino murimo mu izina rya Yesu.
Asante Mwokozi, kwa damu ya Yesu.
Urakoze Mukiza, mu maraso ya Yesu.
Amen. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Sema tena, Mungu awabariki.
Ndavuze kandi Imana ibahezagire.
Kuna tangazo wako wanasahau kutangaza.
Hari itangazo bako baribagira gutangaza.
Dada yetu Giselle alizala
Mushiki wacu Gisele yaribarutse kandi ari muhira rero.
na yuko kunyumba sasa. Unaye mzazi anapendaka kula.
Ndazi umuvyeyi akunda gufungura,
Hata kama uchungula anataka mazazi maziwa kwa wazazi.
nubwo ari imboga ziba irazana amaberebere ku bavyeyi.
Ukitia moto karanga ya bunga inaletaka maziwa, itakuwa mzuri sana.
Ushizemo gusa ivyema vy'ifu irazana amaberebere, vyoba vyiza rwose.
Mungu atubariki sana.
Imana iduhezagire cyane.
Bwana Yesu asifiwe. Amena.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu